Bana, moja ya kitu ambacho ningependa kukufahamisha wewe ambao unafuatilia exclusive hii, muonekano wa Harmonize wa Asake ambao unatajwa sana kwenye mitandao ya kijamii uko protected na kuna watu ambao mara nyingi wako nyuma yao kuhakikisha Harmonize anakuwa katika mfumo mzuri, watu wasimvamie, awe sawia, awe salama. Mudi Mnyama, inakuwaje?
Mambo vipi?
Kama kawa. Ndugu yangu, naona sasa hivi mambo si kidogo upoi kabisa.
Unaendeleaje?
Kuna siri gani ambayo inaendelea baina yako na shughuli zako zile unazozifanya hizo?
Hamna cha siri, kubwa zaidi ni utulivu na amani kama peponi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu kiko sawa. Yeah.
Kitu ambacho mimi nilikuwa nataka kufahamu, Mudi Mnyama, hivi wewe uko na hasira unakuwa ni mtu wa namna gani?
Nikiwa na hasira nakuwa kama wewe tu. Wewe ukiwa na hasira unakuwa mtu wa namna gani?
Okay.
Hauna semaje baba? Wewe ukiwa na hasira unakuwa mtu wa namna gani?
Hivi mpaka sasa hivi ukihesabu una muda gani tokeo na Harmonize?
Ya, na muda mrefu sana lakini tayari tushakuwa mafaza na ndio maana unaona hata Konde kapiga pala kwa maanisha kwamba tayari kashatimiza miaka 31 kwamba nikashakuwa dingi. Sasa kubwa zaidi tumetokea Nairobi, tumekaa wiki nzima kutokana na mazingira ya kushuti hapa na pale, kazi, majukumu ya kazi. Ila nilichokuja kukiona kwetu na Nairobi, sisi bado tuko nyuma sana. Yaani Nairobi watu wanaandamana lakini bado kuna bata kubwa sana. Yaani nilichokuja kuona kwamba kule kuna amani kubwa sana tofauti na sisi. Maandamano yamefanyika kidogo tu lakini amani hakuna.
Wewe nimekushikilia una ujuaji wa nini? Halo, tulie, tulie.
Je. Mnyama mkali, shetani kasirika, shetani wa vyuma osh.
Okay, kwa unasema Kenya ukiangalia imekaa vipi?
Yaani inamaanisha kwamba Kenya wana amani kubwa sana. Au sio bwana? Ingawa nchi yao mara kwa mara wanaleta maandamano, umeona bwana, lakini kuhusu mazingira ya kwao ni mazuri sana. Na sisi Tanzania nchi yetu tujaribu kuwa na misingi fulani, misingi bora. Tusiharibu nchi yetu wenyewe alafu baadaye tukaja tukachekwa. Lakini wenzetu wanakula pipi vibaya mno. Yani ni nchi ambayo iko fresh. Yani iko fresh mpaka mwenyewe anasema bwana kweli imetokea hii. Mbona hawa jamaa kila siku wanaandamana lakini nchi yao iko hivi? Yani watu wanakesha, watu wanafanya shughuli zao, watu wana bank kama wana bank, yani ni amani, hamna matikasi yote tofauti.
Okay.
Lakini kwetu sisi maandamano kidogo tu imetokea tatizo kubwa sana. Kubwa zaidi wanetu wote wa Tanzania tujaribu kulinda nchi yetu sisi kwa pamoja, wote kwa pamoja tu, tusikubali kuona nchi yetu inachomwa au tunaichoma wenyewe kwa wenyewe. Kama kuna maandamano yatakayofanyika yafanyike haki haki, lakini yasifanyike tofauti na yalofanyika kipindi kile.
Okay.
So issue kubwa zaidi ni hivyo tu, sisi tuko kazini tunapambana mwanzo mwisho, tunatafuta riziki, maisha yanaenda kama unavyozungumza. Tuna muda mrefu tuko na Konde, lakini bado ni mwanetu na tunapambana naye huko na kule. Tayari tuna watoto kibao, tayari tuna familia kubwa, tayari tuna mwaka wa 10 na sasa tuko mwanzo mwisho tunapambana hivyo baba.
Okay, Mudi Mnyama, kitu ambacho nilikuwa nataka kufahamu, mwaka huu kuna jambo ambalo lilitokea Zanzibar lakini sikupata ufafanuzi wa kina. Ni baada ya Harmonize na Diamond kukutana uso kwa uso. Watu wanasema oh, mabodyguard walitaka kuzichapa, mara si Mudi Mnyama alitaka kuzichapa na Onesmo. Hebu niambie kulikuwa kuna ukweli gani katika hili? Nini ambacho kilijificha Mudi Mnyama?
Wazichape kivipi yani?
Yaani kwamba kuna namna fulani kama mabouncer wa Diamond walikuwa hawataki Harmonize amsogelee. Lakini pia naona kama wanataka kuzichapa fulani kwa maelezo ya chini chini. Lakini hatukupata muda wa kusema tuweze kukaa tuzungumze. Lakini leo tuko na wewe hapa right now. Mimi niko nataka nisikie tu kauli yako kuhusiana na swala hili ilivyokuwa. Je, ni kweli au ni uzushi au ilikuwa ni situation gani? Au unaweza kutuambia ilivyokuwa?
Kipotoka kazi yetu sisi, yani ni tukizungumzia wasanii wote sisi mabosi zetu. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna msanii mwenzie anataka kumsalimia mwenzie afu kuna bodyguard wa Tanzania kazuia. Kitu kama hicho hakuna. Labda tu mlisikia vibaya, lakini kama Konde anataka kumsalimia Diamond au Diamond anataka kumsalimia Konde, basi wanasalimiana tu na ni amani. Kama ulivyoona clip wamesalimiana na mambo yameenda fresh na show imepigika vizuri, ni hivyo tu. Lakini ukiona mtu anamzuia mtu basi labda kuna tatizo.
Okay.
Lakini si kwa Tanzania, wasanii kwa wasanii kuzuiana kitu ambacho hakiwezekani, labda tu kama kutakuwa na misingi tofauti.
Okay. Hivi kuna siku ishatokea tu bahati labda ukakutana na Diamond uso kwa uso tu, lakini Harmonize yuko na vitu kama hivyo?
Zinatokeaga lakini ni tunasalimiana tu kawaida na mambo mengine yanaendelea.
Na ukimsalimia anaitikia fresh kabisa, unyama kabisa.
Na uzuri zaidi yeye ndo ananisalimia mimi, jambo la kwanza yani ambacho
Hamna bana. Kwamba Diamond anakusalimia wewe?
akiona
Yaani wewe, yani Diamond anaanza kukusalimia wewe.
yani akiona tu kwamba mnyama yule pale, lazima niheshimu kwamba da ndugu yangu tuko pamoja. Kwa hiyo ni familia, mbona hamna shida yoyote.
Lakini sio kwamba unaanza kumsalimia.
Nazungumzia kama ninapomuona mimi nitamsalimia, lakini yeye pia hata kama atakuwa amezunguka mimi sijamuona, lazima atasimamisha gari atanisalimia.
Okay.
Ni kawaida.
Hivi Mudi Mnyama umeoa?
Ya mimi na watoto kama nilivyokuambia hapa.
Ndoa, lakini ndoa ulifunga lini?
Mimi na ndoa, mimi ni baba babu.
Hivi ulipoanza kufanya kazi kwa Harmonize ndio ulifunga ndoa au ulikuwa bado wewe?
Nilikuwa na ndoa yangu, Konde kanikonda mimi na ndoa yangu.
Bwana wewe, Konde amekukuta kwenye ndoa.
Ya, sisi ni wazee, sisi ni watu wazima, ndio maana usikii skendo tofauti.
Kwa hiyo Konde Boy amenyoa kipara kwa sababu ametimiza miaka 30 anakwenda kuwa mtu mzima.
Ni ukubwa tu, ni ukubwa, lakini interview zaidi mtafanya naye nyinyi.
Mbona wanasema amemwagia Asake?
Sijui, lakini hayo utamuoje mwenyewe akiwemo.
Okay. Labda tuko kumalizia tu tuambie mwaka huu kuna vitikasi gani, maana najua mara nyingi mlikuwa mnazunguka zunguka sana kwenye makusanyiko ya watu Mudi, lakini bado tunamuona Harmonize hajai kupata chochote madhara yote. It means kwamba usimamizi wako ni mkubwa sana bwana Mudi Mnyama. Unaweza kutuambia tu moments hapa na pale ambazo ulizipitia 2025 zilikuwa vipi, lakini kitu gani ambacho utakisahau katika kazi yako hii kwa mwaka huu?
Nizungumze kuhusu usalama wa bosi wangu uko vizuri na bado nauzingatia. Endapo hata kama mimi sijakuwepo eneo la tukio, mkimwona Konde jue mimi niko maeneo hayo. Ina maana tuna timu kubwa ambayo inafanya kazi vizuri, lakini pia sisi tuna kampuni kubwa ambayo kwa sasa hivi mtu wote anaweza akanicheki mimi au akacheki kampuni yangu, kwa sababu kuna namba nimeweka.
Kampuni inaitwaje?
Hii inaitwa CPO Security.
CPO Security ambayo kwenye mitandao ikoje hiyo?
Hii sasa inafanya kazi kama Uber.
Okay.
Lakini pia kwa mahojiano vizuri nitakuvuta ofisini, utakuja utaiona.
Okay.
Bado hatujafanya hivi kwa sababu tuko ni kampeni, tuko busy busy sana. Hii unavuta kama Uber, ukitaka bodyguard wa private, ukitaka bodyguard wa dakika 2, ukitaka bodyguard wa masaa 4, ukitaka bodyguard wa papo kwa papo, Tanzania nzima imeingia. Kwa hiyo mimi bado na timu kubwa, ndio maana kila msanii, kila mtu namheshimu na kuwakubali na kufanya kazi yangu iliyonyooka, kwa sababu kuna baadhi ya watu kama Baba Levo, mimi nimempa watu wale wanafanya nao kazi kule Kigoma security.
Eh? Yaani wewe unafanya kazi kwa Harmonize, unatoa mbausa kwenda kwa Baba Levo na Harmonize ameruhusu.
Nimekwambia hii ni security, kwa sababu kwa nini nafanya hivyo? Kwa nini nagombana au kwa nini nakataa? Haiwezi kukataa. Kwa hiyo kubwa zaidi kwamba kipindi hichi tumepiga hatua kama unavyozungumza, maisha yameenda, tuna kampuni, lakini pia na shughuli zangu za gym trainer na gym yangu, nipe namba gym, nimeihamisha kutoka bondeni nimepeleka barabarani, ambayo sasa inafanya vizuri, wakina mama mabosi wote Temboni kuanzia Ubungo mpaka Kimara inafanya vizuri sana, mpaka Mbezi mpaka Kibaha, watu wanapaki magari yao, wanaingia gym, wanafanya mazoezi, wanaoga fresh.
Okay.
Lakini pia kuna upande wa supplement naendelea nazo vizuri, kujenga mwili, kupunguza kitambi na kila kitu, kwa sababu na vitambulisho kabisa, maana na kujua wewe lazima sasa usikimbilia.
Hadi kujenga kitambi inabidi uguse kitambi changu mimi.
Kwa hiyo nimechukua mzigo wa kutosha kutoka Dubai mwaka huu, lakini bado mwakani nitaendelea kuchukua mzigo. Maisha yanaenda, tunapambana hivyo.
Okay. Mudi Mnyama.
Osh osh
Baba nakubali sana, sako la wa, sako la wa.
osh.
Limepita hilo mkuu.
Sasa kuona wa.